Kwa makini. Yesu anajua ni wapi ulipo leo, amekuseta pale ili akuinue. Hivi ndivyo ambavyo watu ucreate gap katikati yao na wale wengine, wana create gap katikati yao na wale ambao wamekuwa karibu na wao. Ni wakati umesikia Mungu amekuambia jambo ya kukujaribu na wewe ukachagua kuichukua jambo hiyo kwa uzito sana. Leo Mungu aliniongelesha kuhusu one of my sons, akaniambia kwamba kile mnaniaminia kinahitaji sadaka ambao yeye mwenyewe anaweza akaitoa, apanue mpaka apanue pipe yake ile ambayo inamletea baraka, maana haiwezi ikatoshea ile ambayo tayari ameipanua. Na nikamwambia, nikamwelezea kwamba hivi ndivyo Bwana amesema, na nashukuru Mungu kwa sababu yeye ni mtiifu, akatii kile ambacho Bwana anazungumzia. Nisikiliza kwa makini, mtu wa Mungu. Mungu huwa anapenda sana mwanadamu amtii. Mwanadamu akiprove kuwa kichwa ngumu mbele zake Mungu, Mungu huacha kutembea na yeye, maanake hataki akuvunje shingo. Maana maandiko inasema yule ambaye huonywa mara nyingi anakataa, atavunjika shingo ghafla na wala hatapata dawa. Mimi nakuombea kwa Bwana, akikwambia jambo hata kama ni ya kukujaribu, hebu jaribu uifanye. Ukiifanya hiyo setup itakutoa mahali ulipo ikupeleke mahali ambapo anataka uende, kama jinsi ambavyo alimwambia Ibrahimu, mchukue mwanao mpendwa Isaka uende ukanichinjie kama dhabihu. Akatoka Ibrahimu asubuhi mapema, akungojea, aka act promptly, akaenda na Isaka aende akamtoe kama dhabihu mbele zake Bwana. Of course leo hatutoi dhabihu za wanadamu, kwa maana Yesu ameshatolewa kama dhabihu yetu. Tunatoa dhabihu za vitu zile zinakubalika mbele zake Bwana. Fedha ni dhabihu, gari ni dhabihu, nyumba ni dhabihu, biashara faida yake ni dhabihu, mishahara. Anaweza akakuongelesha chochote, kwa sababu yeye ndiye Mungu ambaye ametupatia chochote tulicho nacho. He wants you to abound in every good work always, maana yeye ni mwaminifu. Huwa anasema hivi ya kwamba he is able to cause all grace to abound towards you so that you having all sufficiency always may abound in every good work. Ningalipenda uelewe mpendwa, kuna mahali ambapo unaweza kuwa na vitu vyote wakati wote. Unaweza kuwa na vitu vyote wakati wote na ukatumikia Mungu in every good work, every day, every time, every moment that God wants somebody to serve his kingdom, ukakuwa uko tayari. Je, nikuulize mpendwa, wewe uko tayari ama Mungu amekuwa akikuset up, unamuuma kidole, unajitoa kwa nguvu, unakataa kutembea na yeye? Amekuwa akikuset up, wewe unakimbia ama unakataa kabisa na unaenda zako. Ningalipenda siku ya leo uelewe hivi, Mungu hajashindwa